Hatua ya robo fainali. Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram pia alianza kwa kusema robo fainali mfululizo ya klabu bingwa sio kwa kila timu. Ahmed Ally huyo ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na akiwa kama ameweka picha akiwa kama anacheza. Lakini kuna akaposti interview ambayo alisema kwamba itafika maji na mafuta yatajitenga. Interview alifanya na Mpenja TV. Kaja akaweka tena picha akasema nimefurahi sana sana sana. Lakini pia akaweka picha ya chura akiwa amekumbatia mguu wa mtu, akaandika tukifuzu robo finali tutafikisha alama 39 na kuwa timu ya 5 Afrika. Tukifika robo finali tutapata bilioni 2.2 kutoka CAF, namba 5 kwa ubora Afrika. Hizi ni zaidi ya comedy ya Cheka Tu. Hapo kaweka amemweka chura ambaye amemkumbatia mguu. Lakini akaja kuweka tena kuhusiana na alichokisema mbunge Musukuma kupitia interview aliyofanyiwa na Wasafi FM. Musukuma alisema niliwanunulia pombe za 800,000 wachezaji wa Yanga siku moja kabla ya mechi ya Tabora, na hicho ndicho kilifanya Yanga wafungwe na Tabora kwa sababu usiku wake walikuwa wameenda kwenye eneo la starehe, yani kwenda kulewa, kwa mujibu alichokisema mbunge Msukuma. Lakini Ahmed Ally akaandika utegemee wazee watungi mbwi wa kupeleke robo finali. Bado hapa ameendelea kuishika Yanga. Ahmed Ally pia hakuchoka, akaendelea tena kwa kuja kuweka posti nyingine ambayo inasema kila nikikumbuka nyuma mwiko ametolewa, furaha inaanza upya kabisa. Huyu ni Ahmed Ally anazidi kushusha mtiririko wa posti nyingi ambazo akionyesha furaha yake baada ya Yanga kutolewa hatua ya robo fainali. Akaja akaweka picha ya Kibu Dennis akaandika hizi ndio material za robo fainali. Akaja tena akaweka picha ya mashabiki wa Simba wakifurahia mechi hii, na hii ilikuwa ni jana. Akaandika haya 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 wana Simba, tuanze kumiminika mwembe makundi tukaangalia mechi pamoja. Pia tumalize zoezi la kuchangia fine ili tufunge ukurasa, hii ni leo. Ahmed Ally akaja akaandika tena hatukutaka kuongoza kundi ili tukutane na vibonde robo finali. Hakuna vibonde, vibonde wote wa ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho wametolewa hatua ya makundi. Bado anaendelea kuwasema Yanga. Akaweka picha tena ya Kibu Dennis akiwa anatoka uwanjani na akaandika hii picha ina maana kubwa sana tena sana. Maana ya kwanza ni Simba pekee ndiyo aliyobaki amesimama imara kwenye mashindano ya kimataifa. Wapinzani wapo hoi tena hawajiwezi. Pumzi ya moto imeingia hadi kwenye mishipa, ndicho alichokimaliza kuandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hizo ndizo tambo za Ahmed Ally akiwashushia Yanga baada ya kutolewa katika hatua ya makundi kuelekea katika robo fainali. Sasa Ahmed Ally ameshusha posti nyingi sana zikiwa zinawalenga klabu ya Yanga. Hii ni Ahadi TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Usisahau kubonyeza kikengele ili uwe mtu wa kwanza kupata notification ya habari mpya inapowekwa.